By the way, ni siku nyingine tena tuko maeneo ya Mbagala ndani ndani kabisa huku, tukasema tuweze kumtafuta mzee wa kazi mwenyewe, my brother kabisa, toka enzi zile tukapita pita mpaka kwenye Game Fest Quality, mambo mengi sana, kuna mengi sana ambayo tunaweza tukazungumza hapa. Hongera sana mkuu.
Bwana, asante sana, asante sana.
Kwanza mimi nataka kujua unatumia nini? Mbona uzeeki wewe?
Amna, ugali maharage tu. Ugali maharage, dagaa, mazoezi kwa mbali, God naye akikublaze katika maisha yake, basi una enjoy life.
Hivi ukiangalia sasa hivi unaionaje game inavyoenda? Wanaitendea haki?
Game tamu. Game tamu kwa sababu kwa wakati wao pia wana changamoto zao ambazo wanakutana nazo.
Okay.
Ya, na hata sisi tulikuwa tuna wakati wetu ambao tumekutana nazo changamoto, na changamoto zilizokuwepo za sasa hivi sisi kama sisi tunaona kama ni kumsukuma mlevi tu.
Kweli?
Ya, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna vitu vingi vyepesi tofauti na sisi tulivyokuwa tukivifanya.
Zilikuwa ni changamoto za namna gani kipindi kile cha kuona na kina Kanumba, kina Ray, eh? Hebu tupitishe huko.
Kifupi ukizungumzia hivyo kwamba sisi tumeitambulisha kwa asilimia kubwa, tumeitambulisha industry hii kwenye nafasi ambazo tumezifanya kubwa, zimekuja kuwasisimua watu, kuwapa changamoto watu, kuinspire watu kufanya pia. Lakini changamoto ambazo sisi tulizokutana nazo tunaweza kusema kwamba unajua siku zote unapoanzisha shamba lina vitu vingi tofauti na yule mlaji. Mkulima lazima aanze kuliandaa shamba, sijui aanze kufyeka, kuna visiki, kuna nini, kuna nini. Alafu baadaye ile shamba ukishakuja kukaa kwenye njia zake sasa, wewe mlaji huku ndo unaanza kuchambua mchele huu una mchanga. Mchele huu mzuri, lakini huwezi kujua misukosuko ambayo alipitia mkulima kuandaa lile shamba.
Okay.
Yeah.
Okay. By the way, kuna vitu ambavyo na vifili haraka haraka. Lakini pengine mtu anaweza akakuona hapa akajiuliza, mbona sasa hivi kama mwamba amepotea hivi? Nini ambacho kinaendelea? Maisha yako sasa hivi yakoje? Na harakati zako zote kwa jumla. Tuanzie hapo.
Kifupi kwamba mimi bado nipo katika industry hii ya kisanaa na mara nyingi sana huwa natumika kama nyuma ya kamera.
Okay.
Ya, na inapotokea kukaa mbele ya kamera basi kuna sababu muhimu sana ya kutokea.
Okay.
Na kwa mfano kama sasa hivi kuna series mpya ambayo inakuja kwanza kuruka DSTV. Naamini kwamba wadau wangu ama mashabiki zangu watakuja kuniona tena kwenye njia nyingine na mwendo mwingine ule ule. Lakini kukaa kwangu nyuma ya kamera ni kipaji kingine ambacho pia Mungu amenijalia.
Okay.
Sababu ndani ya kampuni ambayo nilikuwa nimeingia na mkataba kufanyia kazi Big One, nilikuwa pale nasimamia kudirect tamthilia ambayo ilikuwa imeisha msimu huu inaitwa Pazia. Na mimi ndio nilikuwa director mkuu wa ile series. Na vile vile ukiingia katika series ambayo inaendelea sasa hivi ya Uba, mimi nipo pale kama assistant director nyuma ya kamera. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo navifanya katika tasnia hii ikiwa nyuma ya kamera.
Okay.
Yeah.
Ina maana sasa hivi uamini katika kutoa zile movie mlivyokuwa mnatoa zamani, au umeamua kubadilisha mazingira? Kwa sababu watu wanajiuliza kwamba ni kama umepotea, ni hauonekani, yani sio kama kwa kipindi kile ulivyokuwa unavuma. Sababu ni nini hasa na nini kinasababisha labda pengine watu wahisi mambo kama hayo, japo unafanya kazi?
Oh, nyuma hapo kwanza tunaweza kusema kwamba ni mikataba muda mwingine. Maana sisi sasa hivi tunafanya kazi ndani ya mikataba ambayo ipo inatulimit kufanya kazi. Lakini niseme 2026 tumemalizana na hivyo vitu na tunakuja katika mikataba mingine mipya ambayo naamini sasa mashabiki kile walichokuwa nakitaka ndio kinaenda kutokea.
Okay.
Sababu kila kitu kinakwenda kwa muda na wakati wake Mungu anavyokiandaa na wewe jinsi unavyojipanga kufanya kitu. Sisi hatuwezi kufanya ili mradi kufanya tu. Unavyofanya lazima yule shabiki yako aridhike na kile unachokifanya. Kama kuonekana tushaonekana sana, lakini je, mashabiki wanataka uonekane vile vile? Lazima watakupa challenge. So tunajua nini wanachotaka kukiona, lakini sisi tunataka kuwaonyesha zaidi ya kile wanachotaka kukiona.
Okay.
Yes.
Vizuri sana. Okay, by the way, Kanumba alikuwa ni mshikaji wako.
Yeah.
Na mimi nilikuwa nataka unipe historia fupi tu the way ambavyo jamaa aliamua kukukubali. Najui yani katika zile movie za Kanumba ambazo mpaka mwisho wa siku anakuja anapoteza, yani anafikwa na umauti. Movie nyingi ulikuwa unaonekana ukiwa naye wewe. Hebu niambie sababu ya hiyo ilikuwa nini, na utuambie tu the way mlivyoishi na jamaa mpaka yani unafeel nini, unamkumbuka kwa mambo gani makubwa?
Kwanza tunapomtaja tumtakie pia makazi mema. Mungu aweze kumhifadhi sehemu salama na yenye stahiki.
Sababu wote ni safari yetu ni moja, na naamini kwamba kama tunakufa basi naamini ipo siku pia katika ufufuo wa Mungu kama ilivyoandikwa tutakuja kuonana tena. Kwa hiyo tunamwombea kila la heri huko alipo. Yeah. Kwa marehemu Steven Kanumba naweza kusema yule alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu, na ni zaidi ya mfanyakazi mwenzangu, ni kama mwanafamilia. Naweza kusema alikuwa ni ndugu katika upande. Na Steve tumejuana katika kundi la sanaa la Kaole. Na mle ndani ndio limetukutanisha tukiwa mle. Steve tangu anamaliza form 6 ndio yuko anajiunga pale katika kundi la sanaa la Kaole. Na alijua uwezo wangu tangu nipo ndani ya kundi la Kaole kabla tujaanza kuonekana katika industry ya movies ambazo zilikuwa tumeanza kuzitoa. Na mimi pia nilikuwa namjua Kanumba uwezo wake akiwa mle ndani ya kundi. Kwa hiyo Kanumba alikuwa ni mtu ambaye mshindani katika kazi, mtu ambaye alikuwa hawezi kukata tamaa, mtu ambaye alikuwa anapenda kuchallenge kila siku, na mtu ambaye alikuwa anasema kwamba yeye anaweza, hamna kitu cha kusema kwamba siwezi. Kwa hiyo alikuwa na kitu hicho, na alikuwa ni mtu wa kusubutu, sio kwamba alikuwa anaongea, alikuwa anasubutu kufanya. Kwa hiyo mimi na Kanumba kujuana kwetu ndani ya kundi la Kaole ni utendaji kwanza, ile ushindani wa kisanaa mle ndani ya kundi, kwa sababu sisi katika kundi letu tulikuwa zaidi ya watu 100. Kwa hiyo kupata nafasi kwanza kujulikana kama kuupo tu ilikuwa ni nafasi nyingine pia. Kwa hiyo Kanumba aliniona ndani ya kundi la Kaole, na yeye ndio alikuwa ni sababu ya kunichomoa pale Kaole, ingawa tulikuwa tupo ndani ya Kaole kwenda katika kampuni ya Game First Quality. Yeah. Mimi nilienda kule, Kanumba alimwambia Mtitu kuwa bwana kuna kijana mmoja anaitwa Beni pale Kaole. Mimi nilikuwa ni mwandishi wa comedy tangu enzi za kina Zembwela, Marehemu Maxi, zile mizengo mimi nilikuwa naandika writer, naandika zile story.
Kwa hiyo ina maana zile mizengo ulikuwa unaziandika wewe zote.
Yeah, mimi nimeandika mizengo.
Script zile.
Mpaka ukikuta kuna hizi nyingine zinatamatama kwenye mitandao sasa hivi. Kuanzia story hadi script. Hizi sijui Kingwendu umeniibia bia yangu. Sijui zile kina Bambo Bambo ulizokuwa unaziona unacheza cheza nyingi ambazo unazoziona zina trend. Mimi ndio nilikuwa mwandishi mkubwa zile, nikiwa naongozwa na director wangu Christian Mwenga kipindi hicho, yes.
Okay. Sawa.
So nimeanza kuandika kazi hizo na nimeandika Beni Masanduku. Kuna kazi moja ilikuwa imetrend inaitwa Beni Masanduku. Kipindi hicho ndo majeneza na ingia ingia, ndo nikaandika hiyo story. Ya, wamecheza mastaa wengi, mlikuwepo marehemu Pembe, alikuwepo mzee Senga Kipemba, Masanja mkandamizaji ndo nafikiri ndo anaanza kipindi hicho, nimemchezesha mle. Ya, wako wengi ambao wamepita katika njia za michoro yangu.
Okay.
Ya.
So tuendelee sasa, ni the way ambavyo sasa mlivyokuwa mnashirikiana na Kanumba okay.
Okay. Kiupande wa Kanumba pale zilikuwa zinakwenda kazi za comedy pale Game First Quality. Kwa hiyo Kanumba alimwambia Mtitu kwamba bwana kuna kijana huyu ni mwandishi, kwa maana kuna kazi zangu alikuwa anazinunua bila kujua kwa mimi ni ndio naandika pale.
Ndio umeandika.
Na kwa hiyo Kanumba alilijua hilo. Akaenda kumwambia Mtitu. Alipoenda kumwambia Mtitu akamwambia basi kumbe Beni huyu ndo anachora hivi, yes. Ndo anachora hivi, yes. Hebu mlete. Kanumba akaja, bwana kuna 1 2 3 inabidi twende pale ofisini. Kipindi hicho Kanumba anajuana na Mtitu kabla hajaingia Kaole ujue. Kwa sababu alikuwa anajuana katika mambo ya kanisa kanisa huko. Kanumba alikuwa ni mtu wa kanisani kanisani kwenye kwaya kwaya huko. Yes. So nikaitwa pale, Mtitu akaniuliza baadhi ya maswali yake kuhusu utendaji wangu wa kazi, nikamwambia yes, mimi ndo nafanya kitu, kwa hiyo tukikupa ile jukumu unaweza kulifanya? Nikamwambia haina shida. Nikamwambia mimi naandika na kucheza.
Okay.
Yeah. Basi ndio nikapewa mtihani wa kwanza kuandika, nafikiri ilikuwa Lango la Jiji. Komedi moja ilikuwa inaitwa Lango la Jiji. Odi ya vichaa hivyo, kwa hiyo ilitikisa sana kipindi hicho, nikaandika hiyo. Baada ya hapo nikapewa mtihani sasa wa kucheza comedy katika movie ambayo ilikuwa inaitwa Magic House. Yes. Ndio nilipewa ile kucheza kama comedian kwa movie ya kampuni kwa mara ya kwanza. Yeah. Kwa hiyo katika mwendo na moto niliouwasha mna katika Magic House hamna mtu ambaye alishindwa kutoa pongezi zake kwa kile nilichokifanya. So kuanzia hapo nikaanza kupewa majukumu mengine sasa. Nikawa ni mwandishi wa kampuni kupitia swala la comedy. Tukawa tunaandika comedy tofauti tofauti, huku nikiwa mtu wa karibu wa Kanumba katika kazi ambazo kila kampuni ikiwa inatoa. Kwa hiyo nilikuwa napewa challenge tofauti tofauti.
Okay.
So kuanzia hapo tukaanza kufanya kazi pamoja na marehemu huku tukiwa kule na huku tukiwa Kaole.
Okay.
Yeah.
Na mara nyingi nilikuwa naona ulikuwa unapewaga section ya ujambazi sana. Kwa nini ilikuwa inakuwa vile kwanza? Tuanzie hapo.
Zile nafikiri hata kipindi niko Kaole mimi nilikuwa kuna utambulisho wangu, yani ulianza kutambulishwa kwa watu kuwa nacheza kama mtoto muni muni, sababu nakumbuka kuna series moja ambayo ilikuwa inaitwa kipindi hicho ITV. Yeah, ilikuwa inaitwa kitu kama Tufani, kitu kama hicho. Yes, nilikuwa nacheza kama mtoto wa tajiri muuni muuni fulani hivi. So watu wali kipindi hicho kulikuwa nikicheza mimi muuni, kuna Seki huko naye anacheza kama muuni.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna watu ambao tulikuwa tunakimbizana kwenye hizo njia. Kwa hiyo hata katika zile movie zikitokea tu, bwana Beni anaweza kubadilika kucheza sehemu kama hiyo. Na mimi nilikuwa sikatai kunipanga sehemu yote, mimi kama moto tunawaka.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Okay, by the way, yako mengi sana ambayo umeyafanya na ameacha identity. Lakini kitu ambacho mimi nilikuwa nataka pia nifahamu kutoka kwako na nilitamani sana nikuulize. Ile wakati unapata taarifa ya msiba wa Kanumba, ulikuwa katika mazingira gani? Na uli avoid vipi? Kwa sababu unajua ulikuwa unaonekana naye karibu sana. Yaani wewe ndio ulikuwa kama Ray wa pili wa Kanumba. Yaani baada ya vita ya Ray na Kanumba kupamba moto, wewe ndio ulikuwa uko naye karibu sana kuliko mtu mwingine yoyote.
Yeah. Ni kweli. Unajua naweza kusema duniani binadamu wote tunakufa, lakini inategemea ni vifo vya aina gani ndio huwaga vinashtua watu na vinatokea kwa wakati gani na huyo mtu ni nani wako kwako. Yeah. Kiupande wangu naweza kusema kwamba haijaisha kwa sababu bado naishi maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Kwa maana katika kazi ninayofanya ni kazi ambayo bado yeye yupo katika mioyo, yes, na bado yupo katika moyo wangu katika zile kazi ambazo ninazozifanya. Kwa hiyo siwezi nikasema eti nitamsahau leo au nitamsahau kesho au kesho kutwa. Ni kitu ambacho bado naishi nacho kuamini kama bado ni support yangu yupo, na naamini bado ananipa challenge kwa sababu naamini bado feelings zake zipo. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi nakiamini, lakini kwa sababu huwezi ukakufuru, kwa sababu Mungu ndio amekiweka kiwepo. Kwa hiyo kilinipa challenge na bado kina challenge kwa hatua moja au nyingine, kuona kwa sababu tulikuwa tunawaza vitu vingi tofauti tofauti katika tasnia hii, na tuliamini tunaweza kwa sababu tulikuwa tunafanya, sio kwa kuongea.
Okay.
Yeah. So kuna vitu vingi vipo vinabadilika, lakini tunaweza kusema ndo dunia ilivyo.
Okay.
Yes. Yeah.
Pole sana. Okay, wako ambao wanadai kwamba alihusishwa sana na masuala ya Freemason. Sababu wewe ni mshikaji wako, mlikuwa mnakaa pamoja. Ushe kumuona siku labda akiwa labda anatajataja Freemason kwenye maisha yake?
Unajua tuseme siku zote kwenye hatua fulani hazikosekani challenge za kimaneno, challenge za vitendo. Hizo ni challenge ambazo sisi pia tulikuwa tukizipokea kwa hatua moja ama nyingine kufanya kitu kikawa tofauti. Unajua ukipokea challenge ya kuambiwa bwana wewe ni shoga utanuna. Ukipewa challenge ya kuambiwa bwana wewe ni jambazi mwizi utakasirika. Lakini ukipewa challenge ya kuambiwa bwana unafananishwa na Bakhresa au Mo au GSM au bwana unafananishwa na Ben Selengo, utajiproud kuona kumbe na kitu fulani ambacho kina empower, kina mvuto ama kina hisia ya kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunaona kama hizo ni hisia za kutufanya tuonekane tuko tofauti na wao. Na ni maisha ambayo sisi tulikuwa tuna wenyewe wanasema kwamba kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba mtu akikwambia unaweza ukaifanyia ni kiki ya kutembea nayo. So Kanumba alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni fighter. Kanumba alikuwa ni sio mtu wa kuongea, alikuwa ni mtu wa vitendo. Na Ufrimason watu wasichukulie tu Freemason kama watu wanavyoongea. Hivyo ni vitu vingine ambavyo vipo katika sayari nyingine ya binadamu wengine ambao wakifanya umzungumzie mara mbili unamuona kwa vitendo. Yeah, Kanumba alikuwa ni haso. Na wako watu wengi mahaso ambao wanatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, mtu pasipo kuamini, ukaanza kuangalia huyu kaenda kwa mganga bwana, huyu bwana hivi, huyu hivi. Lakini Kanumba hakuwahi kuwa Freemason, na Kanumba si Freemason, na Kanumba laiti angekuwa hai ndo angemuelewa alikuwa mtu wa aina gani. Yeah. Ila tumwachie Mungu kwa sababu ndio mwenye kujua siri ya kila binadamu duniani. Yes.
So wakati unasikia taarifa hizi na watu wanavyosema kama ulivyoeleza hapo umeeleza kwa upekee sana na umetumia busara kubwa sana kueleza jambo hili ili kuwaelimisha jamii kwa ujumla. Unahisi nini? Yaani ulishawahi kumuona hata ile hali tu fulani labda mtu labda anamuhisi na pengine alivyokuwa akikasirika alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kanumba kukasirika alikuwa ni mara chache sana. Kukasirika alikuwa ni mara chache sana. Lakini pia alikuwa akikasirika huwezi kumjua kama amekasirika. Sababu alikuwa ni mtu fulani ambaye yuko normal. Yeah. Na anaweza kubadilika, lakini huwezi kumjua labda akiwa kwenye kazi ya uigizaji. Ndio unaweza kuona zile challenges zake za kuigiza. Kwa sababu alikuwa ni mtu fulani private katika vitu ambavyo anavyoonekana katika kijamii. Sababu tunaweza kusema alikuwa ni mtu ambaye ukimuona hivi yeye anapenda kuwa kama wewe ulivyo. Sijui unanielewa? Si unajua wewe ulivyo, na yeye ndo alikuwa anataka awe hivyo hivyo ili kusudi usimuhisi kitu kwamba yeye ni nani, akashindwa kufanya kile kitu ambacho anakiishi kwa wakati huo. Unajua sisi mastaa tuna maisha ambayo tuna challenge za kimaisha ambazo zipo. So kuna wale wanaoishi katika njia zile ambazo discipline ya kifani na discipline ya kimaisha, na kuna wale ambao wanayaishi maisha hayo ya kifani kama maisha yao. So kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavizungumza, lakini
Okay, sasa hivi tunaona vijana wengi sana wamebezi kwenye mambo ya kiki na mambo mengine kadha. Unaona wadogo zako sasa hivi wanavyofanya. Vipi kuhusiana na masuala ya mahusiano? Vipi huko kwenye mahusiano? Sababu uko kimya sana. Watu wengi wanatamani kujua taarifa zako. Uko kwenye mahusiano, unaishi vipi? Mambo ya mijengo, mali na nini? Yes, unajua tena kwamba huyu jamaa alionekana kina Kanumba mpaka leo yupo. Atakuwa na maisha sana huyu. Si unajua zile
yeah. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mgao wa kila kitu na yeye ndio anaopanga kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu katika kunipa afya njema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu alichonijalia. Na naamini bado kuna vingine bado anaendelea kunijalia. Na niko tayari kuvipokea kwa wakati wake. Niseme tu Ben Selengo, mlinzi wa gate, kamanda asiyekuwa na cheo. Ukipenda unaweza kumuita Bobby, unaweza kumuita Uncle Matafa. Na AKA nyingi, usinichuze. Bobby au Ben Selengo, yeye ni mtu ambaye kwanza ni baba wa watoto wawili. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana. Yeye ni baba wa watoto wawili na ni kaka pia wa wadogo zake watatu nyuma yake wenye familia wa tumbo moja. Na Ben Selengo yeye private ana maisha yake nyuma ya kisanaa, ambayo yeye ana kampuni yake private ambayo hiyo inahusika na mambo tofauti tofauti, kuanzia katika masuala ya ujenzi, kuanzia katika masuala ya sijui mambo ya sijui decoration hizi, ya production, ya. Kwa hiyo hizo ni issue ambazo anazifanya akiwa nyuma ya kamera na maisha yake ambayo yupo nayo. Ben Selengo yeye kama yeye, kama alivyosema ana watoto wawili, alibahatika kuoa, akaishi na mwanamke wake takribani miaka 8. Ikawa bahati mbaya wakakorofishana, wakaachana. Kwa hiyo ni baba wa watoto wawili. Yuko single lakini hayuko single. Yes, kwa maana kwamba anatarajia tena kuwa mume wa mtu tena kwa wakati mwingine ujao. Soon. Yes.
Okay, Bwana Beni, hapo hapo mimi nataka tena nikuulize kitu.
Yeah.
Watu wengi wanajaji sana kwa nini mastaa mahusiano yao waga hayadumu? Wewe umeweza kukaa mpaka miaka 8. Imekuwaje mpaka leo sasa msiendelee? Yaani nini kinakuwa kinakwamisha sana? So tumeona sana ya watu wanalalamika hili swala.
Unajua nini? Mastaa ama mastaa ni binadamu kama binadamu mwingine. Ni mtu kama mtu mwingine. Na mapenzi ni mapenzi kama mapenzi yanavyozungumzika. Na ni mapenzi ya kila binadamu wa kawaida ambayo na katika relation ya mtu mwanamke na mwanamume Wakiingiza mapenzi ambayo yale ambayo yanajulikana kama ni mapenzi, chochote kinaweza kutokea kama hakutokuwa na discipline ndani yake. Kufuata zile tamaduni za kimapenzi kama mke na mume. Kuna vitu ambavyo vipo nje ya Beni, kuna mtu mwingine. So mimi nitahitaji kuplay vile vitu vya mtu mwingine ambaye yupo. Lakini mtu mwingine unaweza kuta tayari ameshajengeka kwenye knowledge ya kukaa kwenye akili ya kuwa na mtu huyu kwa kitu kingine. Sijui unaelewa. Kwa hiyo hivyo vitu vingine kwa mastaa vinaweza vikatokea. Kwamba bwana mimi naelewa bwana nikiplay nikiwa na Beni nitakuwa out sana, sijui labda hivi huyu labda akasiriki, huyu hata nikimuuzi atakuwa anachekesha tu, huyu sijui hivi, sijui unaelewa. Sasa unajua relation usitengeneze taswira afu kaingia katika mapenzi. Mapenzi kabla ya taswira kwanza kuna kitu ambacho je, kwenye ile ndoa kabla mjaoana kuna kile kitu ambacho je kipo cha kweli. So vingine vinatokea emergency na vingine vinatokea tabia ya mtu ndani yake. Kwa hiyo kuachana kwa wapenzi vitu vingi sana huwezi ukavimaliza kuvizungumzia.
Okay.
Yeah.
Kitu ambacho nilikuwa nataka uniambie. Zamani maisha ya kina Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Wema Sepetu, Shamsa Ford, ukiangalia hao dada zetu hao walikuwa ni watu wa namna gani? Kwa sababu sasa hivi tunaona hata ukiangalia kwenye mitandao yao followers wao ni wengi sana ukikompare labda na watu kama nyie ambao mlikuwa mna majina makubwa. Nini ambacho kiliwakwamisha msio labda na numbers kubwa kwenye mitandao ya kijamii ukikompare na wao, au hamkubutuka mapema au ilikuwaje?
Tunaweza kusema kuna majibu mengi unaweza kujibu katika swali lako. Kwa maana kusema kwamba kwanza usimtofautishe kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Hizi tunaweza tukaziweka challenge ambazo haziwezi kushindana. Peke yake hizi zinabaki kuwa tu tunaziacha. Na tukishaingiza hapo sasa unaweza kuja kupata majibu mengine tofauti. Hustling ya msanii wa kiume ni hustling tofauti ya msanii wa kike. Na ina depend yule mtoto wa kike pia ameingia katika ile tasnia kwa mfumo wa aina gani. Yes. Na pia na wanaume pia tumeingia kwa mfumo wa aina gani. Hizi ni challenge ambazo zinakuwa kwa mfano leo ukimzungumzia followers wa Wema na wa Ben Selengo unaweza kuta ni tofauti. Lakini ukiangalia kwamba rank za kiushindanishi kiumaarufu, unaweza ukawaachia mashabiki hao ndio wakwambia nani maarufu nani sio maarufu, nani mkubwa nani sio mkubwa. Wadau ndio wanakuwa sasa wanaangalia. Lakini je, huyu Wema ndani ya huyu Ben Selengo alikuwepo, huyu Wema amefanya anawafanyaje hawa kupata hawa watu wake? Na huyu Ben Selengo anatengeneza watu wa aina gani? Mimi naweza kuwa na washabiki wangu wa aina tofauti ambao hawampendi Wema, na wapo washabiki wa Wema ambao hawampendi Beni, na wapo washabiki hao wa Beni wanampenda Wema na wa Wema wanampenda Beni. Inategemea kwa nini wana mix hivi vitu na kwa wakati upi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kipindi hicho tunaweza kusema kwamba ni watu walikuwa hawakuwa busy sana katika mifumo ya kimitandao. Walikuwa sana, hata ukiangalia sasa hivi kwamba ukiangalia katika mfumo wa kazi zetu hizi, unaona sasa watu wamehamia katika mfumo mkubwa wa kimitandao kuliko ule mfumo ambao ulikuwepo nyuma ambao ulimtambulisha Kanumba, ulimtambulisha Lei na wasanii wengi wakubwa walitambulishwa katika huo mfumo ambao sasa hivi kutumika ni agharabu. Yeah, kwa hiyo tunasema kwamba tunaweza kusema asilimia kubwa wasanii wa nchini hapa wachache waliwahi kutumia mitandao, lakini asilimia kubwa walichelewa. Naweza kusema hivyo, yeah.
Na wewe ukiwa mmoja wapo.
Na mimi nikawa mmoja wapo.
Wewe ulipokuwa unaisikia mitandao ulikuwa unaichukuliaje? Yaani hapo ukisikia labda Facebook ni Twitter.
Kwanza tunaanza kusema kwamba kipindi kile tulikuwa tuko busy na kuangalia kwanza masoko ya kindani. Sijui unajua. Tulikuwa hatuna ule upembuzi wa kujua kwamba simu inaweza kukutengenezea soko la nje ya kazi yako. Tulikuwa tuko busy kwenye kujua Facebook ni sehemu tu ya kuenjoy. Ni sehemu tu ya kuenjoy. Sijui Twitter ni sehemu tu ya kuenjoy. Sio sehemu ya business. Kwa hiyo tulikuwa tumejikita sana kuangalia, bwana mimi hapa muda wote mimi niko busy na kazi ambazo siwezi nikazipeleka Facebook, siwezi nikazipeleka hapo, nitazipeleka steps tu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa watu wengi, ndio maana kuta hata wigo ule Niseme hata wigo mkubwa wa industry yetu ulisimama sana kupitia Steps. Hiyo tukubali tukatae. Soko kubwa lilisimama sana kupitia Steps. Yeah.
So ukiangalia sasa hivi uko kwenye maseries makubwa, kuna kina Azizi na nini, umetueleza hapa na tunakuona mara nyingi. Unaonaje mfumo wa sasa hivi na mfumo wa zamani kwenye swala la maokoto sasa?
Sasa hivi maokoto yapo. Maokoto yapo kwa sababu hata kila kitu kipo wazi. Unajua mwanzoni mtu ukimwambia ni unafanya kazi gani, mimi ni mwigizaji, mtu anaangalia mwigizaji, una kazi nyingine? Mtu anaweza akawaza hivyo. Unafanya kazi, mimi naimba. Ha, unaimba? Kazi nyingine? Ah, sina kazi, ndio hiyo hiyo. Lakini leo hii tumekuja ku appreciate kwamba mwigizaji, mwimbaji ni watu wakubwa katika hii nchi. Hadi wengine ni viongozi sasa katika fani ya uigizaji na waimbaji. Wengine ni viongozi ambao tunawategemea, wakubwa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tasnia hii ya sasa hivi kila inavyokwenda heshima inaongezeka. Kule tulipotoka, tulipo na tunapokwenda kuna kitu kinaongezeka. Kuanzia maokoto, ubora wa kazi, serious, na hata kujua thamani ya ile kazi yako, kujua sasa hivi thamani yangu iko hivi. Yeah.
Okay. Labda kwa kumalizia tu, unadhani ni kwa nini stori zenu mlizokuwa mnafanya zamani hata leo ukiangalia bado una feel tena kuangalia tena, unataka kuangalia tena ukikompare na sasa hivi, yani kiu haikati, yani ile hamu umeangalia, kwa nini mlikuwa mnatumia mbinu gani kuhakikisha inakuwa yani genuine?
Watu walikuwa wanacheza katika uhalisia kile ambacho anakipresent. Na alikuwa hana haraka ya kufanya. Sasa hivi watu wako busy. Mtu anaweza kumleta location aje afanye kazi yake pale, anawaza kitu kingine pia. Ingawa anasoma script. Atakuja kucheza mtu mwingine. Kwa sisi tunaojua ndani unamuona kabisa huyu anacheza body tu, lakini mindset ya ubongo wake haipo. Sasa sisi kipindi hicho kwanza tulikuwa tuna, ndio maana nikasema kwamba wale wasanii wengi wa zamani walikuwa ndio wanazalisha ambacho kitu cha sasa hivi wasanii wa sasa hivi waje watoe makosa kwa kuona sahihi palikuwa wapi, sio sahihi palikuwa wapi, na kwa nini hapakuwa sahihi. Yeah. Kwa hiyo mtu zamani anacheza katika ile passion. Yaani kwanza unaambiwa kesho uenda kushuti, mtu unawaza usiku ulali. Lakini leo unaitwa location, labda unaweza ukajikuta una kazi tatu kwa siku moja. Umalize huku unaitwa pale, umalize pale unaitwa pale, umalize pale. Kwa hiyo hata ile script wewe ushaima kitu unajua hapa nikifika sehemu tu nitacheka. Sijui unajua. Nikimaliza kucheka hapa nitajiweka pozi langu la TV kidogo, kishamaliza hapo cut. Imeisha hiyo, imeisha. Toa, toa. Sijui umeona. Wapo wale wengine ambao mtu anasema hapa nacheza kwa ajili ya kesho. Sababu sisi tuliwekeza, ndio maana mpaka leo mnatutafuta kutuhoji. Sisi tulicheza kwa ajili ya kesho.
Wana wewe.
Kwa hiyo ndio maana mpaka leo mnatutafuta kutuhoji. Yeah.
Hivi unahisi labda pengine Kanumba angekuwepo angekuwa level kama za kina Diamond?
Na nafikiri angesubiri zaidi Diamond.
Kweli?
Really I'm talking.
Kivipi?
Yule mtu alikuwa so mtu ambaye, ndio maana nakwambia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaanza kuona mapema. Na ndio maana hata ukiona unaona kitu gani amekiacha. Vitu ambavyo wao wanavifanya sasa hivi sisi tulishaviona, kuna kujua kwamba vitakuja kufanyika, lakini tu tulikuwa tunasubiri wakati ufike.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna siku labda ushawahi kukaa na Kanumba akasema labda naona baada ya miaka 20 sanaa yetu itakuwa 1 2 3. Ushawahi kumsikia akisema kauli kama hizo?
Yeah, kwa sababu mpaka anapotea katika ulimwengu huu alikuwa tayari amesha nusu ya mkataba wa Hollywood.
Bwana. Kwa baada ya hapo ngoma ndo ikabuma. Vipi lakini wale wa Nigeria ambao walikuwa wanakujaga huku mpaka mara mwisho tuliona wengine walikuja kwa ajili ya msiba na nini, labda walishia kukudia labda na kutafuta bana, sasa vipi bana, wewe ulikuwa na jamaa vipi wewe? Hakuna hizo.
Yeah, hizo zipo, lakini hizo hapo mara nyingi tunakuwa tunazifanya katika private life. Unajua hizi sanaa sasa hivi ni vita, unajua eh? Na mapigo nataka pale mpaka bomu linapolipuka ndio utajua kuna bomu sehemu. Lakini sasa hivi huwezi kujua kama kuna bomu sehemu.
Bwana Beni, mimi nashukuru sana Beni.
Asante sana.